Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mashallah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, tupo Mipeko Simbadi katika msikiti wa watu 1,800. Shimo letu tumechimba lile pale, shimo letu tumechimba lile pale. Waislamu wa maeneo haya kuona vyoo hivi havitoshi, vyoo nane, wameamua kuchimba shimo lingine kwa gharama zao wao. Hili hapa mliona hili hapa, hili wamechimba Waislamu wenyewe, lengo wapate kifusi waingize ndani. Watu washaanza kuswali, lakini changamoto ni vyoo. Vyoo vipo tayari, lakini bado kuweka mlango na sinki na floor. Mlango, sinki na floor. Maswala ya plasta tiles sio lazima sana. Watoto wa madrasa mashallah wameongezeka. Wameongezeka sana tena sana, alhamdulillah. Sasa hivi hawapo, lakini ndugu zangu wapenda kheri, tukisema tuje hapa jioni utakuta watoto wengi sana wameongezeka katika maswala madhima ya madrasa. Mashallah, kama unavyoona kifusi chote hiki kimeingia hapa ndani alhamdulillah. Baada ya kifusi chote kuingia ndani kimeishia hapa na kazi inaendelea. Mikeka ndio hakuna, hakuna mikeka ya watoto kusoma. Wakina mama wameandikisha tena na wao kujiunga na kusoma katika madrasa. Kwa kama unaona kipande hiki chote kile cha shimo la choo kile ndio hapa. Kwa hiyo watoto wanakaa mpaka huku kwa sababu mchanga unasambazwa na vilago imekuwa ni mtihani ndugu zangu. Kwa hiyo wanaomba pate mikeka na huu msikiti inatulazimu tupige plasta ndugu zangu, lakini umuhimu tukamilishe vyoo hivi biiznillah karimu. Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani ndio mwenye kutulipa. Ndugu zetu wanaswali, wanafanya ibada alhamdulillah kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani, lakini mtihani mkubwa uliokuwepo kama unavyoona, kifuso kikisogeza kidogo basi wanatandika mkeka, lakini mikeka haitoshi, mikeka haitoshi kwa maandhari yalivyo hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo tunachokiomba tuendelee kushikamana. Tunachokitaka sasa hivi cha umuhimu, kwanza tupate mikeka mingi alhamdulillah, na vyoo viwili vikamilike, tuanze zoezi la kupiga plasta huu msikiti. Mifuko ya simenti inahitajika ni mifuko 150. Katika mifuko 150 kila mfuko mmoja ni shilingi 16,500 na tuna mifuko sasa hivi 20 peke yake. Kwa tukipata hata mifuko angalau 70 basi alhamdulillah tutaanza kazi inshallah ya kutandika hiyo plasta. Kwa hiyo ndugu zangu, ni msikiti wetu kama unavyoona Waislamu wenzetu hawa hiyo ndo sehemu yao ya kufanya ibada na mwisho ndo hapa. Naona hapa kwa kifusi kikiongezeka, alhamdulillah wanaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo hapa swafu mbili mpaka tatu naona wanaswali mashallah kwa kadri ya Allah kuwapa taufiki. Kwa hiyo ndugu zangu tujitahidini inshallah. Mimi nimerudi alhamdulillah, tushikamaneni pamoja tuendeleze katika maswala ya kheri. Watu wanataka kufanya ibada, wanataka kuswali kwa ajili ya Mola wao. Inshallah tunaomba tujitahidini na ikiwezekana tufanye imna vyoo viwili tuvikamilishe kwa haraka haraka tu, tuweke floor, tuweke sinki, tuweke bomba na mlango inshallah, watu waendelee kufanya ibada zao na Allah atatulipa inshallah.